Waziri wako yuko wapi? Wewe unaona mtuma mtu mwingine aje, bwana mdogo anakuja anasoma tu karatasi. Ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, watu ardhi na uongozi bora. Sasa tunakuuliza watu umewaandaa, lazima ujibu hayo. Kwa mfano sasa hivi tunazunguka kule, tutakuta kina mama wanaotumia very primitive methods kukausha mazao yao. Wewe SIDO unaweza kujicommit, huko mdogo anaweza kujicommit, atafanya nini? DG hapa angejicommit kama mimi nitaleta vifaa au nitachukua wa maafisa wanne waje Dar es Salaam, kuna mitambo hii na hii. Sasa baba mdogo yuko tu hapa, ukimuuza za kulia kule hapa. It's not fair.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, kuomba radhi kwa tukio hili kwa sababu nina taasisi 17 kubwa nchini ikiwemo EPZA, TIC na TBS na taasisi nyingine 17. Sasa hawa SIDO naona kama hawaonyeshi umakini na seriousness. Nimetaka maelezo, umenipa maelezo ya haraka hapa kwamba Mpanduji mkurugenzi mkuu yuko Simiyu, balozi wa Uturuki yuko kule kwa ajili ya kiwanda kikubwa
Sawa.
cha nguo ambacho wanataka kuanzisha kule Simiyu. Lakini pale makao makuu kuna mkurugenzi wa masoko, kuna mkurugenzi wa mipango, wangeweza kuja hata yule mkurugenzi wa mipango kutoka makao makuu. Kwa hiyo bado nahitaji maelezo zaidi kutoka SIDO, wanieleze kwa nini hawakutimiza jukumu lao la kuja kuwasaidia watu wa Tabora katika huu mkakati mkubwa kabisa wa kubadilisha Tabora iwe na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ndugu yangu wewe unayeumwa, nadhani tuko relief, ukapumzike, na ofisa anaye present nadhani aachie hapo. Alafu baadaye tukipata maelezo, naamini shughuli za SIDO zinafahamika, mtapata nafasi kesho mkijipanga vizuri kwa ajili ya kuja kueleza hasa shughuli.